Mambo machache tu kama vile historia ya kituo hiki, changamoto ambazo unakutana nazo au ambazo zinawakabili walengwa ambao ni wahitaji, na changamoto pia ambazo zipo kwa jamii ambayo inakuzunguka.
Nilianzisha mimi nikiwa kama mwalimu. Nilichukua mafunzo mwaka 89, mwaka 90 nikaanzisha darasa langu la kwanza pale Kikundi shule ya msingi. Alafu kutokana na changamoto nilizokuwa nazo wakati huo katika kuanzisha ile darasa ni kwamba kulikuwa kuna sera ambayo ilikuwa inasema naanzisha ile darasa la elimu kwa ajili ya watoto na elimu yao itakwenda 1 2 3. Kwa hakuna kwamba tu watoto walikuwa na haki ya kwenda shule. Sasa ilifikia wakati watoto hawa wenye ulemavu wa akili kutokana na juhudi zilizofanywa na wazazi na vyama mbalimbali kwamba na wenyewe wana haki ya kuwepo shuleni. Kwa mimi ndiye mwalimu niliyekwenda na mimi nikapewa nafasi hiyo au wadhifa au wajibu huu wa kuja kuanzisha hilo darasa. Sasa kutokana na watoto kuwa na level tofauti tofauti ya kujifunza na kama nilivyosema, kutokuwa na hiyo sera, wazazi walikuwa na matarajio makubwa kwenye watoto wao kwamba okay, sasa wameenda shuleni, kwa vyovyote watabadilika, kwa vyovyote watapona. Kwa hiyo wao walikuwa wanaona kwamba mtoto anaenda shuleni lazima asome na kuandika, awe na uwezo wa kusoma na kuandika. Maadamu wameanzishiwa shule, bila shaka iko dawa ambayo watafanyiwa waweze kuweza kusoma na kuandika. Lakini kwangu mimi sasa ilikuwa changamoto, kwa sababu elimu maalum sio lazima kujua kusoma na kuandika, hata kumfanya mtoto aweze kujimudu mwenyewe katika masuala mazima ya maisha yake, nayo ni elimu. Kwa mfano, kama mtoto ana mate anaomwagika tu kila saa, kama atafundishwa awe na mazoea ya kuwafuta na kutumia mikono yake kufuta na kitambaa kufuta, akimudu hiyo elimu tayari ameshajisaidia kuwa katika maisha mazuri, yani kwamba kuliko kuchefua watu na mimate inayomwagika mwagika, anajitambua, anajifuta, atakuwa amekaa kwenye mazingira safi. Kwa kwake hiyo ni elimu. Lakini mzazi kwa wakati huo walikuwa hawaelewi, ingawa kwa sasa hivi kwa kweli wazazi wengi wana appreciate kwamba watoto wao wanaokuwepo katika kempu wanakuwa na ufahamu mzuri kuliko wale ambao wako nyumbani, ingawa kama ni IQ yake ni ile ile, lakini kwa sababu anapewa nafasi ya kujichangamsha akili yake, anaonekana kama amejifunza au amepona. Wengine wanasema kabisa wanaonekana wamepona, hata na wenyewe wanajitaniaga kapona huyo, kapona huyo. Lakini ni kwamba wanakuwa na uwezo wa kufanya vitu kwa sababu wamepewa nafasi ya kuvifanya. Kuna level zingine mtoto akiwa trained anaweza kabisa kufanya mambo yote ya maisha yake, of course, ingawa lazima kutakuwa na kitu ambacho hakiko sawa. Lakini mtoto mwenye level ndogo ndogo, level ya chini, bado akipewa nafasi ya kufanya vitu, bado anaweza kufanya vitu kuliko akiachwa tu, hakuna anayemjali, hakuna anayempa nafasi hata ya kutoka. Hata wewe mwenyewe ukikaa hapa usipotolewa ukaenda ukaona sijui mwendo kasi Dar es Salaam ukoje, ukawa unaambiwa tu, si inakuwa ya kufikirika. Lakini utakapoanza kufanya kazi hizo, unaona mbona hawa watoto wakipewa nafasi ya kufanya vitu, ya kuona vitu, kuliko kufungiwa ndani. Mama mzazi tutatoka naye au sisi kama walimu tunatoka nao, tukiwa na vipindi nyange tunaenda nao mjini, kila mtu achague anachotaka. Haya, kwambia nataka saa, unampeleka hapa ndio saa inapouzwa, au hapa ndio nini inapouzwa. Haya, na wenyewe huwa tunawapa nafasi wale wanaoweza kufanya kazi, kuwapa viposho hata kama ni 500 500, ikifika 5,000 nani yake kundi fulani wanapewa kwa nani. Hiyo ni namna ya kuwa nini, kuwa socialize, kuwapa nafasi. Hayo ndio elimu tunasema. Lakini wazazi waliona elimu kusoma na kuandika. Kwa hiyo hiyo sasa ni changamoto ya iliyonisababisha mimi kuwaza wale waliokuwa na umri mkubwa kuwa promote waje waweze kujifunza hizo stadi mbalimbali za maisha kama hizo ninazoeleza, kujua Na kutumia pesa yao kujua namna ya kujimudu wenyewe, kuoga, kufua nguo zao, kupika, kutengeneza bustani, kufuga, tuna ufugaji. Wengine wanapenda wanyama, wanapenda wanyama, kulikuwaga na ng'ombe miaka ya nyuma, lakini sasa kipindi kile baada ya watu kuongezeka, nafasi ya kupata majani mengi imekuwa, lakini zamani kulikuwa na uwazi mkubwa, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi. Tukaona hiyo ni project ambayo ni kubwa, inachukua nani sana. Kwa vile vidogo vidogo wakawa wanaweza kufanya, tunawafanya wafanye na wanavifanya kwa bidii. Kwa mfano anayefuga kuku hapa, anayesimamia ufugaji kuku, nakwambia kwa bidii, asubuhi tukesha kufuata kopo lake alilokusanyia mayai, aende tena akakae pale, akakata majani, akafanya nini, akafanya nini. Kwa ni kule kuwapa nafasi ya kufanya, wanakuwa wataalamu wao wenyewe. Unaona? Yaani wao wenyewe kile unachomfundisha. Na kama nilivyosema mwanzoni nilipoanza hapa, sikuanza kama NGO, nilianza kama wajibu wangu ambaye nilipelekwa kwenda kusoma nije nianzishe hizo huduma za kielimu hapa manispaa Morogoro. Kwa hiyo baada ya muda fulani ikaonekana kwa kukosa hiyo sera, na ikaonekana kwamba mimi sasa miaka miwili nilikuwa nimeanzisha kusoma 98, 95, 96 mpaka imefika 95 katikati, 96 mpaka 97. Yule aliyenipa mtaji alipoondoka, ndipo sasa nikabambwa kwamba ninachofanya mimi hakiko kwenye sera. Kwa hiyo iliniletea shida kidogo. Kwa hiyo kuletea shida kidogo, ilibidi ni give up. Nikasema nilikuwa nafanya kazi ambayo mmenituma nije nianzishe elimu kwa ajili ya hawa. Na elimu sio darasani tu kusoma na kuandika. Elimu ni pamoja na kumfundisha kila kitu ambacho kinamsaidia mtoto kwenye maisha yake. Kama elimu ya kusoma 1 2 3 haiwezi, lakini elimu ya kufuta mate yake anaiweza, kwa nini asijifunze? Kama elimu ya kufanyaje sijui ya kufanya macalculation mbalimbali hayawezi, lakini elimu ya kuweka matuta na kumwagilia na kupanda anaiweza. Kwa nini asipewe hiyo elimu? Kwa hiyo ndio maana yake kwamba tulikuwa tumewapa nafasi baada ya kuwa watoto wale wakubwa pale nilioanza nao kwenye kitengo, ilipofika mwaka 95 ndio tuliwapromote kuweza kufanya shughuli hizi hapa. Kwanza kabisa personnel nilionayo. Personnel nilionayo sio ile ambayo inaweza kupatia elimu. Maana ukiwa na personnel yule pale psychologist, yule mwalimu fulani, sijui nini. Ukiwa na tatizo la mtoto unaweza kumwambia, au jamani, mbona tumefanya hivi inakuwaje inakuwaje? Kwa kweli hiyo nafasi sina. Kwa